Karibu kwenye simulizi ya leo ambayo ni kuhusu nyumba mpya. Ni hadithi ya kutisha sana, hivyo ilani kwa wanaoogopa na watoto. Jina langu ni Salma Omar na mwandishi wangu ni Isa. Karibuni. Ukiwa mpya kwa hadithi zetu waweza subscribe kwa channel yetu ili usipitwe na matukio ya kila wiki tunayopost. Nyumba mpya. Kulikuwa na kijiji kidogo kilichozungukwa na misitu minene ambacho wakazi wake waliishi kwa amani kwa miaka mingi. Kijiji hicho kilikuwa na nyumba za kizamani zilizojengwa kwa udongo na kuezekwa kwa makuti. Lakini siku moja, kijiji hicho kilijawa na msisimko wa wageni baada ya familia moja tajiri kutoka mji mkuu kuamua kununua ardhi na kujenga nyumba mpya ya kisasa kabisa kijijini hapo. Nyumba hiyo mpya ilikuwa tofauti na nyingine zote kijijini. Ilijengwa kwa mawe makubwa na kuezekwa kwa mabati, ikiwa na madirisha makubwa yenye vioo vinavyong'aa kama almasi. Kila mtu kijijini alitaka kuona nyumba hiyo na wengi walifurahia maendeleo hayo mapya. Lakini kulikuwa na jambo ambalo hawakujua: ardhi ambayo nyumba hiyo ilijengwa ilikuwa na historia ya kutisha. Mzee mmoja kijijini aliyejulikana kwa jina la Mzee Koko alikuwa na hadithi nyingi za kuogofya kuhusu ardhi hiyo. Alisema kuwa zamani palikuwa na mchawi mwenye nguvu aliyefanya matambiko yake katika ardhi hiyo. Alikuwa anajulikana kwa jina la Mchawi Kilangu na kila mtu kijijini aliogopa kumkaribia. Mchawi huyo alitoweka ghafla siku moja na tangu hapo ardhi hiyo ilibaki kuwa tupu kwa miaka mingi, hakuna aliyethubutu kuikaribia. Familia hiyo ilihamia ndani ya nyumba mpya huku ikiwa na furaha isiyokuwa na kifani. Walikuwa na watoto wawili, mvulana na msichana, ambao walikuwa na furaha ya kucheza kwenye bustani kubwa ya nyumba yao mpya. Usiku wa kwanza mambo yalianza kuwa ya ajabu. Wakati wa usiku, sauti za kucheka na kuzungumza zilianza kusikika kutoka chumba cha kulala cha watoto, hata ingawa walikuwa wamelala muda mrefu. Walipoenda kuwachungulia, walikuta watoto wakiwa wamelala usingizi mzito, lakini sauti hizo ziliendelea kusikika. Usiku wa pili, mambo yalizidi kuwa ya kutisha. Mama wa familia, Bi Saida, alisikia mlango wa chumbani kwao ukifunguliwa polepole. Alijua wazi kuwa alikuwa amefunga mlango, lakini sasa ulikuwa wazi. Aliposimama na kutaka kuufunga, mlango ulijifunga kwa nguvu na ghafla taa zote zikalipuka, nyumba nzima ikazama kwenye giza. Baba wa familia, Bwana Majaliwa, aliamua kwenda nje kuchunguza, akiamini kuna wezi. Alipofungua mlango wa nje, alianguka kwa mshtuko. Kulikuwa na kivuli kikubwa chenye sura ya kibinadamu, lakini hakikuwa na uso. Kivuli hicho kilikuwa kikisogea taratibu kuelekea kwake, akihisi kama dunia inazunguka. Alikimbilia ndani haraka na kufunga mlango kwa hofu. Siku iliyofuata, familia hiyo iliamua kuondoka kijijini haraka iwezekanavyo. Lakini walipokuwa wakiandaa mizigo yao, mtoto wao mdogo, Amina, alitoweka. Walimtafuta kila kona ya nyumba lakini hawakumpata. Waliporudi chumbani kwa Amina, walikuta ujumbe uliokuwa umeandikwa kwa damu ukuta: hakuna anayeondoka hapa hai. Kwa hofu kubwa, walikimbia kijiji na kuacha kila kitu nyuma. Wakazi wa kijiji walipopata habari, waliamua kuangalia ndani ya nyumba hiyo. Walipoingia, walikuta nyumba ikiwa tupu, lakini sauti za kucheka za watoto zilianza kusikika tena, zikizidi kuwa kubwa na kutisha zaidi. Hakuna aliyeweza tena kuikaribia nyumba hiyo. Ilibaki kuwa imesimama peke yake, ikiwa na roho za wale waliokuwa wamejaribu kuishi humo. Wakati wa usiku, sauti za watoto, kilio cha kina mama na miguno ya uchungu ilisikika kutoka ndani ya nyumba hiyo.
Ilibaki kuwa kivuli kibaya cha kijiji na hakuna aliyeweza kulala kwa amani tena. Nyumba hiyo mpya iligeuka kuwa kivuli cha giza kinachotembea, ikizua hofu katika kijiji kizima. Na kila usiku, nyumba hiyo ilizidi kuwa na nguvu, ikisubiri waathirika wapya watakaothubutu kuikaribia. Miezi kadhaa ilipita tangu familia ya Majaliwa ilipoondoka kijijini kwa hofu. Nyumba mpya ilibaki ikisimama kwa upweke, ikitisha kila mmoja aliyethubutu kuikaribia. Wakazi wa kijiji walikubaliana kutozungumzia tena nyumba hiyo, wakiamini kuwa hivyo ndivyo njia pekee ya kuepuka laana iliyoikumba. Lakini kimya hakikudumu kwa muda mrefu. Mzee Koko, yule mzee aliyekuwa akijua mengi kuhusu historia ya kijiji, alikuwa na shaka. Aliamini kuwa kivuli hicho hakikuwa tu kinalinda nyumba, bali kiliweza kujenga nguvu zake na kujiandaa kushambulia kijiji kizima. Alijua kwamba wakati ulikuwa umewadia kwao kukabiliana na pepo lililokuwa limetawala nyumba mpya. Mchana mmoja, baada ya kuona ndoto za kutisha kwa siku kadhaa, Mzee Koko aliwaita wazee wenzake na kuwaambia kuhusu mpango wake wa kulikabili pepo hilo. Ingawa wengi walikuwa na hofu na walihisi kuwa wangeleta laana kubwa zaidi kwao, wengine waliamini kuwa ilikuwa lazima kujaribu kabla ya madhara zaidi kutokea. Ilikuwa ni usiku wa giza, mwezi ulikuwa umekuja kamili lakini ulifunikwa na mawingu meusi, hali iliyofanya kijiji kuzama katika giza totoro. Mzee Koko na wazee wenzake walikusanyika na kuanza safari yao kuelekea kwenye nyumba mpya. Walikuwa na vifaa vyao vya kitamaduni, tambiko na maji ya baraka, wakiamini kuwa silaha hizi zingeweza kukabiliana na nguvu za giza zilizokuwepo. Walipokaribia nyumba, hewa ilianza kuwa nzito na baridi kali ilianza kupita mwilini mwao. Mlango wa nyumba ulikuwa wazi, kama vile ukiwaalika kuingia ndani. Waliingia ndani kwa tahadhari, wakifungua taa ndogo za moto waliokuwa wamebeba. Ndani ya nyumba, kila kitu kilionekana kuwa kimeachwa kama kilivyokuwa siku ya kwanza familia ya Majaliwa ilipoondoka. Lakini kulikuwa na harufu mbaya iliyokuwa kama mchanganyiko wa damu na matunda yaliyooza. Mzee Koko alianza kuomba dua, akiimba nyimbo za kitamaduni huku akipulizia maji ya baraka kila kona ya nyumba. Wengine walifuata nyayo zake, wakiomba kwa lugha zao za asili. Kwa muda kulikuwa na kimya kizito, kana kwamba nyumba ilikuwa inatazama kile kilichokuwa kinafanyika, lakini ghafla upepo mkali ulivuma na milango yote ya nyumba ikajifunga kwa nguvu, kuwazuilia wazee ndani. Nuru za taa zao ndogo zilianza kufifia na giza lilianza kutawala kila sehemu. Kelele za kicheko, kilio na sauti zisizoeleweka zilianza kusikika tena, lakini safari hii zilikuwa zinatoka kila kona ya nyumba, zikizunguka kama upepo wa kichaa. Wazee walijaribu kufungua milango, lakini haikufunguka. Mzee Koko alihisi uzito wa kivuli kikiwa kinamzonga. Alijua kuwa pepo hilo lilikuwa na nguvu zaidi ya alivyodhani. Katika harakati za mwisho za kuokoa nafsi zao, aliweka mkono wake juu ya moyo wake, akiomba msamaha kwa mababu na kuomba nguvu za mwisho. Aliamua kuwa silaha pekee iliyosalia ni kujitoa muhanga ili kuokoa kijiji chake. Alijiinua na kusimama katikati ya nyumba, akilia kwa nguvu, "Ninafanya tambiko kwa jina la kijiji chetu, kwa jina la ukoo wetu, na kwa jina la ardhi hii takatifu. Ninatoa nafsi yangu kwa amani ya kijiji hiki." Kwa ghafla, nyumba nzima ilitikisika kama tetemeko la ardhi. Kivuli kilitoka kwenye kuta, kikisonga kuelekea kwa Mzee Koko kwa kasi isiyo ya kawaida. Kivuli hicho kilimzunguka, kikiingia ndani ya mwili wake kama kimbunga cha giza.
Wazee wenzake walianguka chini, wakiwa wameshikwa na hofu isiyoelezeka, huku wakimwona Mzee Koko akisongamana na kivuli hicho, kana kwamba kinamvunja vipande vipande kutoka ndani. Mwisho wake, mwanga mkali ulilipuka kutoka kwenye nyumba na sauti za kutisha zilipotea ghafla. Milango ilifunguka kwa nguvu na wazee walikimbilia nje, wakiacha kila kitu nyuma. Walipogeuka kuangalia nyumba hiyo, waliona moshi mweusi ukitoka kwenye madirisha na paa likiungua taratibu, kama vile nyumba hiyo ilikuwa inateketea kutoka ndani. Asubuhi ilipofika, wakazi wa kijiji waliona nyumba ikiwa imeteketea kabisa. Hakuna kilichobaki isipokuwa majivu. Wazee waliowahi kwenda usiku ule hawakupenda kuzungumzia kilichotokea, lakini walijua kuwa Mzee Koko alikuwa ameokoa kijiji kwa kujitoa muhanga. Wakazi wa kijiji walikusanyika na kufanya tambiko kubwa kwa heshima ya Mzee Koko, wakisali kwamba roho ya kivuli haingewatesa tena. Lakini tangu siku hiyo, kijiji kilibaki na alama ya hofu. Wengi walihama kijiji hicho, wakiamini kuwa ardhi hiyo bado haijapata amani kamili. Na wale waliobaki walijua kwamba kivuli cha giza hakikuwahi kufa, bali kimefichwa kwenye pembe za nyumba nyingine, kikisubiri tena kuanza kutawala. Miezi kadhaa baada ya tukio la kuteketea kwa nyumba mpya na kujitoa mhanga kwa Mzee Koko, kijiji kilionekana kuwa kimetulia kwa nje, lakini ndani ya mioyo ya watu, hofu ilizidi kuwa kubwa. Watu walijaribu kurudia maisha yao ya kawaida, lakini kijiji hakikuwa kama kilivyokuwa awali. Wale waliobaki walihisi kama kivuli cha giza bado kilikuwepo, hata kama hakikuonekana wazi. Wakati huo, kulikuwa na uvumi uliosambaa haraka kijijini. Watu walikuwa wakisema kwamba watoto wa kijiji walianza kuona ndoto za kutisha usiku, ndoto zilizojaa vivuli vyeusi na vizuu vinavyowachukua kutoka vitandani mwao na kuwapeleka kwenye nyumba iliyoungua. Watoto walikuwa wakiamka usiku wakiwa wanalia na kukataa kurudi kulala kwa hofu ya kuvutwa na kivuli hicho kwenye ndoto zao. Siku moja, kijiji kilishtuka tena baada ya tukio lililotokea kwa binti mmoja mdogo aitwaye Zawadi. Alikuwa ni mtoto wa pekee wa familia iliyokuwa imepoteza kila kitu kwenye nyumba yao ya zamani na sasa walikuwa wakiishi kwenye kibanda kidogo pembezoni mwa kijiji. Usiku mmoja, Zawadi aliota ndoto ya kutisha sana. Aliona kivuli cha giza kikitoka kwenye ardhi ya kijiji, kikimfuata kwa kasi na kumsogezea karibu na shimo kubwa lililokuwa linazunguka kwenye ardhi kama kisima kisichokuwa na mwisho. Alipoamka, alikuta miguu yake imejaa udongo, kana kwamba alikuwa ametembea nje usiku huo. Hofu ilipozidi kuenea kijijini, wazee waliokuwepo waliamua kuwa lazima wafanye jambo ili kuondoa laana iliyokuwa imekumba ardhi yao. Walikubaliana kwamba ilikuwa lazima wachunguze mizizi ya tatizo hilo ili kulikomesha mara moja na kwa wote. Waliamini kwamba lazima wangeweza kupata njia ya kusuluhisha laana hiyo kupitia mababu zao na mizimu ya kale. Mmoja wa wazee, Mzee Kadogo, alipendekeza kwenda kwa mganga wa mbali anayeishi msituni, ambaye alikuwa na ujuzi mkubwa wa masuala ya kiroho na kuondoa laana. Mganga huyo alijulikana kwa jina la Bibi Nura, na ilikuwa inasemekana kwamba alikuwa ameokoa vijiji vingi kutoka kwenye laana mbaya na roho zilizopotea. Safari ya kuelekea kwa Bibi Nura haikuwa rahisi. Msitu uliotenganisha kijiji na nyumba ya Bibi Nura ulikuwa na miti mirefu na yenye giza, huku ukiwa na wanyama wa porini na sauti za kutisha zilizokuwa zinasikika kila wakati. Mzee Kadogo na wazee wenzake walitembea kwa siku mbili na hatimaye walifika kwenye nyumba ya Bibi Nura iliyokuwa imejificha ndani ya msitu, ikiwa imezungukwa na mimea mingi na maua ya ajabu. Bibi Nura aliwapokea kwa upole, lakini alionyesha kujua kilichowaleta hata kabla hawajafungua midomo yao. Alikuwa na macho yenye kung'aa kama miali ya moto na sauti yake ilionekana kama upepo wa kaskazini. Alisikiliza hadithi yao kwa makini na kisha akatoa pumzi ndefu, akionekana kuingia kwenye hali ya kutafakari.
Ardhi yenu imekumbwa na laana nzito sana, alisema Bibi Nura, sauti yake ikiwa na uzito wa maneno. Laana hii haitokani tu na mchawi Kilangu wa zamani, bali inahusiana na dhambi za mababu zenu. Kuna mambo yaliyojificha chini ya ardhi ya kijiji chenu ambayo hayakuwahi kusafishwa. Roho za watu waliozikiwa huko zina machungu na zinatafuta haki. Bibi Nura aliwaambia kuwa lazima wafanye tambiko kubwa la kuwasafisha mababu zao na kuleta amani kwa roho zilizopotea. Tambiko hilo lilihitaji damu ya mnyama safi, moto mtakatifu na mchanganyiko maalum wa mimea ya msitu ambao alifundisha jinsi ya kuikusanya. Pia aliwapa maji matakatifu yaliyotokana na chemchemi iliyokuwa ndani ya msitu, ambayo ilikuwa na uwezo wa kufukuza roho mbaya. Wazee walirejea kijijini wakiwa wamebeba matumaini ya mwisho. Walikusanya wakazi wote wa kijiji na kuanza maandalizi ya tambiko hilo kubwa. Wakati wa tambiko ulipofika, kijiji chote kilikusanyika kwenye uwanja ulio karibu na eneo ambalo nyumba mpya ilikuwa imejengwa. Tambiko lilifanywa usiku, wakati mwezi ulipokuwa umejaa, huku moshi wa tambiko ukipanda juu na harufu ya mimea ikijaza hewa. Walipokuwa wakifanya tambiko, upepo mkali ulianza kuvuma na kivuli kilichoonekana ni sehemu ya ardhi kilianza kusogea taratibu, kikizunguka uwanja huo kama mduara wa giza. Wazee waliongeza nguvu katika maombi yao, wakipiga ngoma na kuimba nyimbo za tambiko kwa sauti kubwa zaidi. Wakati huo, nuru ya ajabu ilianza kutoka kwenye maji matakatifu waliopewa na Bibi Nura na kuenea uwanjani. Kivuli kilianza kurudi nyuma na sauti za kutisha zilianza kufifia. Hatimaye, kivuli hicho kilitoweka kabisa, kana kwamba kimevutwa chini ya ardhi. Tambiko lilipomalizika, wakazi wa kijiji walihisi kama mzigo mzito umetoka mabegani mwao. Kulikuwa na utulivu wa ajabu, hewa safi ilianza kuvuma na kijiji kilijawa na mwanga wa amani. Hata hivyo, ingawa kivuli kiliondoka, Bibi Nura aliwaonya kwamba lazima waendelee kuishi kwa amani, wakiwa na heshima kwa ardhi na mizimu ya mababu zao. Aliwaambia kuwa roho za mababu zinaweza kuwa na amani sasa, lakini ikiwa kijiji kitapuuza onyo lake, kivuli cha giza kitarudi tena na safari hii hakuna tambiko litakaloweza kulizuia. Na hivyo, kijiji kilirudi kwenye utulivu wake wa zamani, lakini kumbukumbu za kivuli hicho cha giza zilihifadhiwa katika hadithi na nyimbo, ili vizazi vijavyo vikumbuke na kujifunza. Wakazi waliishi kwa amani, wakiheshimu ardhi na mizimu, wakiwa na hofu ya kuamsha tena kivuli kilichokuwa kimelala ndani ya ardhi yao. Shukran kwa kusikiliza simulizi hii. Ukiwa na maoni ama mapendekezo tujulishe kwenye comments, na ukiwa mpya unaweza subscribe kwa channel yetu ili kukua na kufikia watu wengi. Karibuni.